Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Mapinduzi Cup ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutoka visiwani Zanzibari katika uwanja wa New Amaan Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mlandege dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia hususan kwa timu hizi zote mara baada ya kuja na mbinu sawa katika mchezo wa Simba dhidi ya Mlandege. Fahamu katika kipindi cha kwanza timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba tunaona kwa upande mwingine walianza kwa kulisakama lango la Mlandege, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo katika dakika ya 55 ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji Akandamwana wao aliweza kufunga moja ya bao safi kwa kuweza kuwachambua Che Malone Fondoh sambamba na Shomari Kapombe, na mchezaji huyu Akandamwanamo akaweza kuipatia klabu ya soka ya Mlandege bao la kuongoza katika dakika 55, lakini klabu ya soka ya Simba wakaendelea kufanya msako katika lango la Mlandege na mpaka dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5, klabu ya soka ya Simba kwa upande mwingine tunaona walishindwa kupata bao mbele ya Mlandege. Kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kilifanikiwa kuanza, golini ilianza Ayubu, namba 2 akianza Kapombe, 3 Israeli, 4 Kazi, 5 Che Malone, 6 Ngoma, 7 Luis Jose Miquissone, 8 Babacar Sarr, huku namba 9 akianza Moses Phiri, 11 Saido Ntibazonkiza, 10 akianza Onana. Nenda eneo la comment kwa upande wako kwa matokeo ya leo, nani ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mlandege? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.